Mji wa Kinshasa ndio ulipokea wajumbe mbalimbali wa mashirika ya Umoja wa Mataifa katika hafla hiyo iliyofanyika ndani ya ukumbi wa mikutano wa Boboto. Kwa siku 7 mfululizo, sherehe za wiki za Umoja wa Mataifa nchini DRC zilisheheni shughuli mbalimbali ikiwemo maonyesho ya yale mashirika ya umoja huo yanafanya shughuli zao nchini humu pamoja na mijadala. Bwana Joseph Makamba, afisa mawasiliano wa Umoja wa Mataifa, anataja hapa lengo za shughuli hizo.
La Semaine des Nations Unies, c'est
Huu ndio mwelekeo ambao tulitaka kutoa kama kikundi cha mawasiliano kwa maadhimisho ya miaka 78 ya Umoja wa Mataifa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ngazi ya kikundi chetu tulikubali kupanga shughuli kwa muda wa siku 5, siku 5 za juma, ili kuangazia idadi fulani ya mada mulika hatua ya kila siku ya Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo, lengo la shughuli hii ya wiki ya Umoja wa Mataifa ni kuwasiliana iwezekanavyo kuhusu kile ambacho Umoja wa Mataifa unafanya katika kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mada tofauti zikiwemo haki za binadamu, amani, utulivu, elimu, afya, misaada ya kibinadamu, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, mazingira, masuala ya kutokomeza umaskini na mambo mengine yote yanayohusiana na haki za kila siku na kazi za kila siku za Umoja wa Mataifa.
tous les autres aspects liés au travail quotidien des Nations Unies.
Aidha, ameongeza kuwa lengo kuu sio tu kusikiliza raia, lakini pia kuwapa nafasi ya kujieleza kwa kile wanachokijua kuhusu kazi za Umoja wa Mataifa nchini Kongo, na anaamini kuwa hii ni nafasi ya ukaribu kati ya raia wa Kongo na Umoja wa Mataifa.
Bref, l'objectif, c'est à la fois écouter
Lengo ni kusikiliza pia watu, lakini zaidi ya yote kuwasiliana kuhusu Umoja wa Mataifa ili tuweze zaidi ya yote kufikisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwa ujumla. Tuko katika mazingira ya mpito na kujiondoa kwa MONUSCO. Fursa hii pia ni muhimu kwetu kwa sababu tunapaswa kuwadhihirishia Wakongo ya kwamba Umoja wa Mataifa uko nje ya MONUSCO. MONUSCO ni ujumbe unaofika mwisho, lakini mfumo utaendelea kupitia mashirika tofauti ambayo yanatumika katika maeneo haya. Kwa hivyo, kwa kweli ni fursa ya kujenga imani zaidi na pia kuleta ukaribu wa Umoja wa Mataifa karibu na watu.
et aussi rapprocher davantage les Nations Unies de la population.
Baada ya mijadala iliyogubikwa na maswali na majibu kutoka maafisa wa mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na washiriki, wanazuoni walionyesha furaha yao kama wanavyosema baadhi yao hapa.
Nous avons vraiment apprécié la communication des Nations Unies.
Tunafurahia sana namna ya mawasiliano ya Umoja wa Mataifa na wadau wengine katika sherehe hizi katika kuboresha maisha ya raia.
Donc, à travers cette journée, nous avons eu à communiquer, à savoir, à connaître
Kupitia siku hii, tumepata nafasi ya kujua mbinu ambazo Umoja wa Mataifa unatumia ili kuboresha maisha ya raia. Ndiyo naweza kusema.
ces termes-là, et aussi de la stratégie, la vulgarisation
Na pia mbinu ya taifa ya kupambana na kuhamasisha watu ili kupambana na vitendo vya ubakaji na unyanyasaji, kwa sababu watu wengi hawajui nini ndicho kinaandikwa katika mpango huo wa kitaifa, na ni muhimu kwa Umoja wa Mataifa kuhamasisha watu ili wakati unakuwa manusura uweze kujitokeza bila wasiwasi na uoga.
des cas de VBG puissent facilement dénoncer et dénoncer sans crainte et sans peur.
Ce que j'ai retenu par rapport à les actions et les agences de la
Nilichokijua kuhusu miradi ya mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa DRC ni kwamba kazi zao zina manufaa kwa jamii.
réalisation.
Mfano, shirika la wanawake la UN Women linafanya kazi mwanamke ajitegemee kiuchumi na pia majukumu ya mwanamke katika ngazi ya uamuzi. Kuna pia mfuko wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya jamii unaofanya kazi kwa ajili ya kupambana dhidi ya unyanyasaji. Tumeona maonyesho na tumeelewa kuhusu kazi zao.
Et là, nous venons d'assister les expositions, nous venons d'apprendre les réalisations sur terrain.
Kulikuwepo pia na maonyesho ya mambo mbalimbali ambayo Umoja wa Mataifa unatekeleza nchini DRC. Bwana Stefan Kabanga anadhani kwamba Umoja wa Mataifa ni lazima uendeleze kazi hii, hasa wakati huu ambapo habari za uzushi zinaandama Umoja wa Mataifa.
Excellente et louable de toujours
Ni mpango mzuri na wenye kushukuriwa kwa kuwa unafanya vitu kama hivi ambavyo vinaleta pamoja raia wa DRC na Umoja wa Mataifa.
créer ce genre d'initiative. C'est une initiative qui rapproche la population et les agences. Ça aide la population à comprendre de plus près chaque agence, qu'est-ce que fait chaque agence.
Inasaidia raia kuelewa kwa ukaribu nini kila shirika la Umoja wa Mataifa linafanya nchini mwao.
Je pense que c'est des initiatives qui doivent Se faire non seulement pour dans le cadre de la journée internationale des Nations Unies, mais qui peut se faire plusieurs fois dans d'autres contrées, dans d'autres villes, dans d'autres communes, dans d'autres rues, pour essayer de créer ces liens, ce rapprochement entre la population et les Nations Unies.
Mipango kama hii lazima ifanyike sio tu katika siku za kimataifa za Umoja wa Mataifa tu, lakini pia zinaweza kufanyika kila wakati kwa mahali tofauti, hasa vijijini, ili kuweka ukaribu kati ya jamii na Umoja wa Mataifa, hasa katika kipindi hiki ambacho tunapambana dhidi ya taarifa za uongo na potofu ambazo zinaandama Umoja wa Mataifa.
Surtout dans cette période où nous sommes en train de lutter contre la désinformation. Je pense que ces genres d'activités sont aussi des apports pour cette lutte contre la désinformation qui tourne autour des Nations Unies.
Sherehe za wiki ya Umoja wa Mataifa zilifanyika katika ukumbi wa Centre Boboto jijini Kinshasa na zilihudhuriwa na watu zaidi ya 500 kutoka tabaka mbalimbali. Byobe Malenga, UN News, Kinshasa, DRC.